Wanangu, ikiwa ni siku nzuri kabisa ambayo Mlatini leo hii inasherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Happy birthday to me. Tuwenzetu kwenye update mtazamaji wa Timamu TV. Nataka nikujuze kwamba sasa hivi mwanadada Vanessa V-Money anafanya vizuri kinoma noma na ngoma yake inayofahamika kwa jina la WET. Ngoma hiyo mtazamaji wa Timamu TV amemshirikisha mtu mzima GNAKO the Conqueror Finest wa ARR. Kama imekuwa trending kinoma noma na kama imekuwa imefanyika kimataifa zaidi hivi. Mwanadada Vanessa leo hii kupitia akaunti yake ya Instagram ameshindwa kuzificha hisia zake baada ya ngoma yake kuweza kufikisha watazamaji milioni 1 ndani ya wiki mbili. Kwake imekuwa furaha kubwa, kwani ngoma imekuwa na mapokezi makubwa na kutegemea kuacha kuwaandikia mashabiki wake ujumbe mzuri kabisa kuwashukuru wale wote ambao wamesababisha ya viewers wa milioni 1 wamesimamia huo mchongo mzima kwenye kipande kile pale cha YouTube. Mwanadada Vanessa aliwaandikia hivi mashabiki wake: 1 million viewers in 2 weeks, hashtag WET. Kwangu mimi ni kitu kikubwa tena sana. Nimesema kwangu mimi. I say, nashukuru wewe uliyetazama hii video, nina furaha kubwa kwangu na timu nzima ya Mdee Music Official. Much love to you. GNAKO wala wala alimaliza hivyo mwanadada na kuweka hashtag nyingi nyingi pale, ikiwa mojawapo nasomeka kama Wet Season na nyingine inasomeka kama Money Mondays, ambayo ni jina la albamu yake ambayo inafanya vizuri kinoma noma sasa hivi sokoni. Nataka nikwambie mtazamaji wa Timamu TV, baada ya posti hiyo kupita takriban masaa matatu iliweza kupata like zipatazo 10,000. Mastaa wengi wa kibongobongo walicomment kuonyesha kwamba wamemsupport mwanadada V-Money. Ila nataka nikwambie kwamba hapa ni Timamu TV, usisahau kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter na YouTube, tunasomeka kama Timamu TV, na kwa iko njema na iko sawa sawia. Pablo Mlatini ndio nimekuletea iko hapo kutoka Instagram. Endelea kutufuatilia kwa sababu update zote zinazoendelea ndani na nje ya Bongo hapa ndo unakozipata.